Ukishaingia hapo unapanga, na ukipanga hauna pesa. Unaona, unajiuliza nitatoa wapi pesa? Alafu sheria inasema hivi, unajua serikali inafanywa na sheria. Sheria inasema hivi, kitu ya kwanza mahali unatoa pesa, uende utax watu. Ya pili utafute loan, unaweza pewa grant. Sasa hivi mwenye anakupea grant hakuna, kila mtu analia, hata Amerika pia haina pesa. Hakuna mwenye atakupatia grant. Na mmeona mikutano mingi ikifanyika na nchi za Afrika, marais wanalia kwa IMF. Wamewekewa limit kama Kenya saa hii limit imewekewa, huwezi kuleta loan kupita hapo. Utaenda wapi? Itakuja na last option gani? Unaenda kutafuta pesa kutoka kwa wananchi ambao wamekuja kwako. Na hiyo ndio sheria inasema. Hata angekuwa yule Raila Odinga mnasema huyo pia angekuja tu kwa hiyo mfuko hapo. So my friend, hakuna vile tungerani hapo. Hii ingekuja tu pia hapo. Tuelewe na tujue kwamba serikali ni yetu na pesa wewe ndio unatoa. Ndio iende ikujengee hiyo barabara, iende kusomesha hao watoto, iende kumaliza shida. So my friend, hakuna kitu naweza sema kwa saa hii vile tunaongea hivi. Ndio tunaweza sema kwamba maisha inaenda huku inakufinya, huku inakusaidia. Saa hizi kuna kazi imerudi chini. Uenda kuripili kazi sasa unalipita pesa ngapi? Ha? Sasa unajua hii wewe unasema upike nini? Nimekwambia unga imeshashuka tayari. Unga imeshashuka tayari.
Hiyo unga nilikukataza.
Sasa kama wewe
Order, order, order.
unajua shida mimi
Mheshimiwa kidogo. Umesema unga imeshuka wapi? Umesema unga imeshuka wapi? Sasa sijaelewa unga imeshuka Kenya yote ama ni kwenu ama ni Nairobi ama ni wapi? Uelezee watu mahali unga imeshuka. Na bei gani? Na bei yenye inanunuliwa ni bei aina gani?
na of late mimi sijanunua hapa unga kwa sababu mimi nishanunua tayari, lakini kuna mbunge mwenyewe. Wewe unasiaka. Sikiza. Sasa ningeomba protection. Unajua kukiwa kama hii debate ikuwe yenu. Unajua hapa huwa tunakuja tunaongea kusikizana na kuelewana kuelimishana. Na ukitoka hapo utakuwa umejua kitu kimoja hapo. Sio ati mimi nikiongea wewe unabishana na mimi nakuambia ile ukweli. Mimi siwezi kuja hapa nikaanza kuambia uongo. Lakini na
Order.
wewe nakuheshimu wewe ni mkubwa na
Mheshimiwa kidogo, ukiwa una wazi wabeba mkono juu nisimamishe nikupee chance. Okay, kama uko na swali ulizia ama unataka ku Haya.
Hii financial bill tulikuwa tunatarajia ya kwamba judiciary ingetusaidia hapo, lakini judiciary in Kenya imewekwa kwa mifuko ya watu fulani.
Ni executive.
Judiciary ya Kenya
Hiyo ni executive.
iko kwa mikono ya hela. Vile tunaongea saa hii Kenya saa hii, yule mtu wa chini ambaye ni hustler, yule viongozi walikanyaga wakivuka ng'ambo. Kuna hoja ambazo zilikuwa za maana sana kwa ile kesi ya Omtatah ambayo judiciary ni kama walipuuza wakaweka kando, hawakuangazia mwananchi. Ndio maana nikasema ya kwamba judiciary imewekwa kwa mikono ya watu fulani. Sana sana tukiangalia tuseme kutoka mwisho mwisho wa serikali iliyopita, mwisho mwisho tu mpaka saa hii, judiciary, koti zetu ziko kwa ni nani amesema. Tukiangalia wakati hii serikali iliingia, wale wenye walikuwa na makesi tofauti tofauti na kesi zilikuwa zinaonekana, hizo kesi zote zilitupiliwa mbali. Lakini hakuna kesi ya hustler huyu mwenye tunakanyaga tukipita, kesi yake bado iko permanent kotini inaendelea. Lakini kesi ya hawa marafiki wa executive, hizo kesi zilitupiliwa mbali.
Ndio maana hii bill ikapita. Sasa nataka niwaambie, juzi tuliangalia kwa magazeti.